Maalum kwa imamu anayeongoza swala, lakini pia kwa yule mamuma katika wakati wa swala ya jamaa, sheria ambayo hutoikuta kwa mtu anaposwali peke yake. Famin masuliyati limami imami sala, na miongoni mwa dhamana za imamu. Imamu hapa anakusudia ni imamu wa swala, kwa sababu kuna imamatu sughra na imamatu kubra, kiongozi mdogo na kiongozi mkubwa. Mkubwa anayeongoza dola na mdogo yule anayeongoza sala. Kwa hiyo hapa anakusudia imamu sala. Famin masuliyati limami, miongoni mwa dhamana za imamu, imami sala, yule imamu anayeongoza ibada ya swala ni hii ifuatayo. Wale wote tunaosimamia sala kusalisha kama imamu, basi ni vema tukazingatia zaidi sote, lakini wale maimamu wazingatie, kwa sababu ndio mastering, ndio madereva wanaosimamia kuendesha usukani kwenye ibada hii tukufu ya sala. Anasema jambo la kwanza, an yahrisu ala ikmali salati, awe na pupa ya kuifanya ile sala iwe kamili, ikamilike swala, sio iswaliwe tu, iwe swala ambayo imekamilika. Bihaithu takunu mithla salati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hali ambayo iwe mfano wa swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ashabihi radhiallahu ta'ala anhum, wakati akisalisha masahaba wake, Allah yaradhi masahaba hao. Fa innaha atammu salatin wa akhaffuha, kwani ni sala ambayo imetimia kabisa, tena ni sala ambayo nyepesi isiyokuwa na uzito. Kama qala Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyosema Imam Malik, Anas bin Malik Allah mwiradhi, anasema ma sallaitu waraa imamin qattu akhaffa salatan wala atamma min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sijawahi kuswali nyuma ya imamu hata mara moja, imamu huyo sala yake kawa ni nyepesi hafifu, wala sala iliyotimia zaidi ya sala niliyosali kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, huyu Anas ambaye amelelewa na amesoma na alikuwa khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo lazama Rasul, ameishi kwa muda mrefu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaripoti ya kwamba ma sallaitu waraa imamin qattun, sijawahi kuswali nyuma ya imamu hata mara moja, akhaffa salatan, ambaye sala yake ni nyepesi, tena wala atamma, si wepesi tu, imekamilika, iko imetimia vizuri. Maana una swala kwa nyepesi ikawa haikutimia, lakini swala nyepesi afu imetimia, minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kuliko sala ambayo nimesali nyuma imamu ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh anasema haya ni mambo ambayo yanaonekana hasa wale watu wanaosema tunapenda sisi kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati mwingine tunakuwa tuna ukosefu wa kuelewa namna ya sala ya sunna Mtume anapokuwa katika jamaa kwa watu na anaposwali akiwa peke yake. Kuna baadhi ya misikiti unaweza ukasali nyuma ya imamu, subhanallah, sala hiyo ikawa sawa, lakini zingatia unaoongoza wote wana afya kama wewe, wako vizuri kama wewe. Anaweza akasema kuna watu wanakaa mipirani masaa yote, sawa, lakini wale uko pale si watoto wanakaa mipirani, kuna wengine wakaa mipirani wako pale. Kwa imamu anaweza akasalisha hiyo kiamu ya kiraa ikawa ndefu kupita kiasi, ukirukuu ndo usiseme, ukisujudu kabisa anabakia anaganda kwa muda mrefu sana, sawa, lakini hujafuata sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unatakiwa uzingatie na unayemuongoza nyuma yao. Anas anaripoti yeye ndo alikuwa nyuma Mtume salama muda wote, Kwa hiyo yeye anatoa, na miongoni mwa waliopokea hadithi kwa wingi miongoni mwa Anas, amemlazimu Mtume kwa muda mrefu. Alipoingia tu Madina, katika mtoto aliyepewa mapema awe naye huyu Anas na bibi Rumaisa Umu Sulaim, Anas ibn Malik huyo akaja akapatikana mtoto ambaye amekuwa ni imam miongoni mwa maimamu wakubwa, Malik ibn Anas, imam min a'immat ahli sunna jamaa, Malik ibn Anas ambaye anatokana na Anas ibn Malik. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-adhan bab man akhaffi salati inda bukai sabi, wa Muslim fi kitab salah bab amr al-a'imma bi takhfifi salati fi tamamin. Hawa wote wamepokea. Bukhari amepokea kitabu al-adhan, mlango unazungumzia kufanya wepesi sala wakati wa kulia mtoto. Imam Muslim ameweka katika mlango wa sababu amri al-aimma, mlango unaozungumzia kuwaamrisha, kuwahimiza maimamu bitakhfifi salati fi tamamin, kufanya wepesi sala huku akikamilisha sala hiyo. Anasema Sheikh Allah mrehemu Muhammad Salih Uthaymeen rahmatullah alayhi rahmatan wasi'a, fal imam law salla wahdahu, imamu kama atasali peke yake, lakana lahu khiyar, basi yeye imamu huyo ana khiyari baina an yaktasira, baina ya kufupisha, ala aqalli wajibin fi salatin, katika ule wajibu wa chini katika sala, wa baina an yafala ala a'la matlubin fiha, na baina ya kufanya zaidi katika kile ambacho kimetakiwa kufanya, akaenda zaidi akafanya kwa pesa, ana hiari hiyo kama anasali peke yake. Walakinahu, lakini yeye idha salla bil jamaa, anaposali kwa sala ya jamaa, kuna imamu na mamuma, lam yakun mukhayyaran fi dhalika, hana khiari katika hilo, arefushe au afupishe, hana khiari, yeye aende kwenye wastani wa usahihi wa jambo kulifanya. Bali yajibu alaihi, bali ni wajibu kwa huyo imamu ayuraiya man khalfahu, azingatie ajali kwa wale waliokuwa nyuma yake, bihaithu, kwa hali ambayo yatamakkanuna min fili adna alkamali fi salatihim, wawe wana uwezo wa kutekeleza kwa ule ukamilifu wa chini, lakini ukamilifu wa chini katika sala zao. Lianna alimama, kwani imamu la yusalli nafsihi faqat, hasali kwa ajili ya nafsi yake peke yake, wa innama yusalli li nafsihi wa liman khalfa, anasali kwa nafsi yake na kwa aliyekuwa nyuma yake. Falyattaqillaha fihim, amchi sana Allah katika sala kwa ajili ya wao, wala yuharimuhum, asiwanyime wao, min fi'li adna alkamali khalfa, kutekeleza kwa ukamilifu wa chini nyuma yake, asiwanyime hilo. At least wasali kwa ukamilifu kwa kiwango cha wastani wakiwa nyuma yake, hilo asiwanyime. Sheikh anatuelekeza hivyo na anasisitiza hilo. Anasema fa in taraqqa ila an takuna salatuka salati nabii, ikiwa atapaa daraja ila an takuna
Zinakata. Kano kenkusanze mwana muwala.
salatu, mpaka ikuwa swala yake ka salati nabii, kama ilivyokuwa sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa huwa akmalu wa atyab, basi itakuwa ni kamilifu zaidi na ni nzuri zaidi. Yani kama atajitahidi kufikia kiwango cha sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweza kufikia huko, basi fa huwa akmal wa atyab, basi yeye atakuwa amefanya kwa ukamilifu mkubwa sana na kwa uzuri uliokuwa mkubwa sana, ikiwa ataweza kufikia huko. Hilo la kwanza. Dhamana ya kwanza, an yahrisu ala ikmali salati bihaithu takunu mithla salati nabi salama fi ashabi radhiallahu ta'ala anhum fa innaha atammu salatin wa akhafuha. Hilo jambo la mwanzo muhimu sana kwa imamu anaposalisha alizingatie, azingatie jambo hilo. Ama jambo la pili, an yahrisu ala iqamati sufufi, Awe na pupa ya kuweza kusimamisha safu vizuri, wataswiyatiha, na kuzifanya kuwa ziwe sawa sawa, bilqauli, kwa tamko, bilfil, na kwa tendo. Idha lam yufid alqaul, ikiwa kauli haikuleta manufaa basi hata kwa tendo aweze kufanya. Wayuqawimuhum bitaswiyati sufufi, na awanyooshe wao kwa kuziweka sawa safu, wa iqamati, na kusimamisha vizuri. Yuakidu dhalika alaihim, asisitize kwa wao juu ya jambo hilo. Yuakidu dhalika, asisitize hivyo alaihim, kwa wao. Wayatawaaduhum man min ala mukhalafatiha, na awakemee na wagombeze kwenda kinyume na namna kuweka sawa safu. Wasawiha biyadihi, na aziweke sawa safu kwa mkono wake. In lam yanfa dhalika, kama haikutoa manufaa kwa kauli. Kama kana nabiyuna wa imamuna wa qudwatuna sallallahu alayhi wasallam yaf'al dhalika, kama alivyokuwa nabii wetu, imamu wetu na kiongozi wetu Muhammad sallama akiyafanya hayo. Wayusawiha biyadihi, na aweke sawa safu kwa mkono wake. In lam yanfa dhalika, ikiwa kauli haikunufaisha katika hilo. Kama kana nabiyuna, kama alivyokuwa mtume wetu, wa imamuna, na imamu wetu, wa qudwatuna, na kiongozi wetu au kigezo chetu sallallahu alaihi wasallam, yafal hadha, akiyafanya hayo. Jamani, si kosa imamu anapoona safu hazijakaa sawa, yeye kuacha sehemu aliyokuwepo akatoka na kupita kwenye safu na kuziweka sawa, na wakati mwingine hata akiweka badala msaidizi kwa nyuma huko ili kuepusha usumbufu, msaidieni huko, watu wakasaidia kuweka safu. Huu ni wajibu wa imamu kufanya hivyo. Asionekane anafanya hivyo anafanya kitu kiroja, kwani wengi hasa wale ambao wanaonekana kwamba ndio mashehe, ni vigumu kuona mtu anafanya jambo hili. Mara nyingi yeye akifika anaingia mbele, Allahu akbar, sala kwenda mbele, imekaa safu, hajakaa safu, yeye anakwenda sawa. Pamoja na ushekhe na elimu alikuwa nayo, naam, hatukatai, lakini bado hatuwezi kusema kwamba hivyo alivyo ni sahihi ikiwa safu zimekaa vibaya, hakushughulikia zile safu. Yule aliyekuwa mbora wetu, kiongozi wetu, mtume wetu, imamu wetu, kigezo chetu, alikuwa akiyafanya hayo. Nani atakayekuwa bora zaidi kwa yeye? Anauliza, ndugu zangu wa Uislamu, ni nani atakayekuwa bora zaidi ya Mtume Muhammad sallama? Bila shaka hakuna. Kwa hiyo anayekuwa imamu akisha kwamba huu ni wajibu wake kuangalia safu imekaa sawa na kurekebisha, ni wajibu wake imamu. Kwa hiyo atakapoanza kuswali, kitachoharibika baada ya hapo sasa, hapo yeye dhamana kwa sakina, kwa ni nani hiyo? Ni ya maamuma. Lakini yeye imamu kabla ya kuanza kuswali, si kwamba safu zimekaa vizuri. Hii ni sehemu ya dhamana ya imamu. Haya yote hayasemwi kwa utashi wa mtu au watu, yanasemwa kwa sababu ndio matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndio kauli zake. Tuangalie, Sheikh atatuletea hadithi hapa kwa wingi sana ambazo zinaonesha hali hiyo. Fa an Anas radhiallahu ta'ala anhu, kutoka huyo Anas tuliyomzungumza punde hivi, Allah mwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, sawu sufufakum, ziwekeni sawa safu zenu. Sawu sufufakum, ziwekeni sawa safu zenu. Fa inna taswiyata safi, kwani kukaa sawa kwa safu, min tamami sala, ndiyo kukamilika kwa swala. Sawu sufufakum, ziwekeni sawa safu zenu. Hii ni kauli. Kwa unaposema maneno kama haya, watu bado sawa, safu hazikai sawa, haziko vizuri, basi una wajibu wa kusogea hata kutumia mkono wako, kaa sawa, na ukuonesha kama imamu uzito wa jambo lile na watu kuwapa idhari kubwa kwamba kufanya hivyo ni sehemu ya sala kukaa sawa, na kinyume chake maana kuiharibu swala. Na ukiharibu swala unatarajia nini mbele ya Mola wako wewe?
Hadithi muttafaqun alayhi. Walil Bukhari, na Imam Bukhari riwaya yake inasema hivi, fa inna taswiyata saf min iqamati salah, ndiyo kusimama kwa ibada ya sala. Katika riwaya kwa upande wa Muslim, min tamami sala, ndio kutimia kwa nini? Kwa swala. Zote ni sawa sawa matamshi, lakini maana huma sawa, ndio ibada inatimia, ndio sala imesimama. Kuna kusimamisha sala na kusimama ndani ya sala, ili wewe ukisha umesali ile sala isimame kufuata taratibu zake. Wali Abi Daudi, na kwa hadithi ya Abu Daudi anasema rusu sufufakum, rusu sufufakum, safu zenu zisiwe na mwanya, asiwe moja hapa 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 na mwanya hapa, rusu, unganisheni. Kaannahum bunyanun marsus, kana kwamba jengo liloshikamana. Jamani, jengo liloshikamana limekamatana barabara, hakuna ufa. Neno marsus ndo ras, ndo hapa hii rusu. Waislamu tunahimizwa tushirikiane na tuwe kitu kimoja kama jengo liloshikana. Na hapa nasema rusu sufakum, zigandamisheni safu zenu, zigandane, yani muungane kwenye safu, pasiwe pana mwanya. Waqaribu bainaha, na kurubieni nyote katika safu, mkurubiane, sio mbali. Wahadhu bil a'naqi, na shingo zenu zilingane, na linganisheni shingo zenu, shingo na shingo zilingane. Alhadith akhrajahu Abu Daudi fi kitabi salah babu taswiyati sufufi 667. Walahu min hadithi Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, tokea Abu Daudi hadithi ambayo kaizungumzia Abdullah ibn Umar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala aqimu sufufa, simamisheni safu zenu, wahadhu baina almanakibi, na wekeni sawa baina ya almanakibi. Manakib, mabega yenu haya yakae sawa, hizi aktafu zenu hizi zikae sawa. Wasuddu alkhalala, na zibeni mianya, zibeni mianya, mtu na mtu pasiwe pana nini, pasiwe pana mwanya. Walinu biaidi ikhwanikum, na ilinganisheni na mikono ya ndugu zenu, yani mkono wako na mkono wako iwe sawa sawa. Walinu biaidi ikhwanikum, na isogezeni iwe karibu mikono ya ndugu zenu, yani ilinganisheni sawa sawa na mikono ya ndugu zenu. Wala tadharu furujati lishaitan, wala msiache mianya kwa ajili ya shaitani. Wala tadharu furujatin lishaitan, wala msiache mianya kwa ajili ya shaitani. Ai alfadha, yani sehemu ambayo iko wazi, baina rajulaini, baina ya watu wawili. Fa inna shaitani yadkhulu fihi min baini ahli safi, kwani shaitani huingia baina ya watu wa safu, yani mtu na mtu hapa katikati pasiwe pana fadha. Fadha maana yake sehemu ya wazi, zibeni. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pia amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, waman wasala saffan, atakayeunga saf, wasalahu Allahu, naye Allah atamuunga. Waman wasala saffan, atakayeunga saf, wasalahu Allahu, naye Allah atamuunga kwa malipo na radhi na baraka. Waman qata'a saffan, na atakayekata saf, qata'ahu Allahu, Allah atamkata kimalipo na radhi zake atakosa. Kwa hivyo sisi tunaswali, imamu akishatuweka sawa, tumekaa vizuri, kadri tukienda kwenye sala yetu tusiache mianya eti kwa kuwa rukuu ushatoka. Endelea kuwa katika lile ya kuzuia. Yule anayeacha mwanya sasa jukumu lake, lakini wewe jitahidi sana hivyo mlivyokaa, basi kaeni sana. Ndio maana usikubali katika safu ukakaa ukajitanua kupita kiasi, kumbe sio saizi yako na uwezo wako, kiasi ambacho ukiendelea sala unachoka, inabidi ubane. Tatizo hilo. Kaa kwa mujibu wa saizi yako ili usiruhusu mianya baadaye.
Wa fi sahihaini, na katika hadithi ya sahihi mbili Bukhari na Muslim, an Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik, ndio huyo bado mtamzungumzia, radhiallahu ta'ala anhu, qal, anasema uqimat salatu, sala ilikimiwa, fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi, Mtume Muhammad salama akatuelekea sisi kwa uso wake. Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqimu sufufakum watarasu, simamisheni safu zenu vizuri, watarasu, na mshikamane vizuri, muungane vizuri, msiache mianya. Aqimu sufufakum, safu zenu zisimame, yani kwa maana zinyoke. Watarasu, lakini pia msiache mianya, mgandane, yani mkutane, msiache mianya katika safu zenu. Baada ya sala kukimiwa, akasimama Mtume salama akatuelekea sisi na akasema maneno hayo. Wallahi, kuna mtu mmoja siku moja imamu palipokimia swala akaanza kusema maneno haya kuambia mamuma, yeye akajenga hoja na anasema na hadithi ndani ya Riyadhus Salihina, na huyu mtu anajinasibu ni katika watu wa sunna, mashallah, kweli katika watu waliokaa katika darasa za Sheikh Nasr kwa muda mwingi sana, lakini akawa anashikilia kwamba kauli ya kutamka imam baada ya kukimiwa swala haipo. Sasa hadithi iko wazi hiyo. Mtume imekimia swala akawaelekea nani? Maamuma, akawaambia maneno hayo, aqimu sufufakum, safu zenu zifanyeni zikae sawa, zinyosheni na muungane, msiache mianya. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu, bado anatuletea hadithi zinazoonyesha dhamana ya imamu baada ya kwanza, dhamana ya pili, kisha kwamba safu zinakaa sawa, namna gani mtume alivyokuwa akisema, akielekeza, akifanya. Na si yeye tu, vipi waliomfuata, waliokuwa nyuma yake, waliosoma kwake, aliowaelimisha, walimuona, makhalifa, maswahaba walikuwaje? Yote taleta. Wa an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusawi sufufana, alikuwa mjumbe wa Allah akiziweka sawa safu zetu, hatta kaannama yusawi biha alqidah, hata akawa kana kwamba anaweka sawa kwa safu hizo alqidah, qidaha kama vile glass, yani zikae vizuri. Hatta raa, mpaka akaona annana qad aqalna anhu, sisi tushazingatia, tushakubali swala hilo. Thumma kharaja yawman faqama, kisha akalitoka siku moja akasema hivi, akasimama, hatta kada yukabbiru, hata alikurubia kutoa takbira. Faraa rajulan, lakini akamwona mtu mmoja, badiyan suduruhu binasaf, kifua chake kimetoka mbele katika safu, amekaribia kutoa takbira, lakini kamwona mtu kifua chake kimetoka mbele katika safu. Faqala, akasema, ibadallah, enyi waja wa Allah, latusawunna sufufakum, wallahi mtaziweka sawa safu zenu. Latusawunna sufufakum, wallahi mtaziweka sawa safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatofautisha baina nyuso zenu, ai baina kulubikum, baina ya nyoyo zenu, kama fi riwayati la Abi Daudi. Au Allah atazifanya nyoyo zenu zisiwe sawa, yani muwe maasimu, muwe maadui. Ndio mmoja katika maulama wakubwa anasema miongoni mwa chuki za Uislamu sisi kwa sisi ni kutoka sawa safu, kunapelekea pia hilo. Safu mara nyingi zinakuwa ziko sawa, tumekaa ovyo ovyo. Kwa hiyo hii inapelekea sisi kuto kufahamiana, kuto kuelewana, kuchukiana, kwa sababu moja katika matatizo ni safu hazikai sawa. Kwani Mtume kasema la tusawunna sufakum, mtaziweka sawa safu zenu, au la yukhalifanna Allahu, au Allah atatofautisha baina wujuhikum, baina nyuso zenu, ai baina kulubikum, baina ya nyoyo zenu, hamtokuwa mkielewana. Kama fi riwayati Abi Daudi, kama ilivyokuja katika riwaya Abu Daudi. Hadha wa'idun shadidun, jamani, haya ni makemeo makali sana kweli kweli, hasa ala man la yusawi sufufa, Kwa yule ambaye siweka sawa safu, au yukhalifa an yukhalifa Allah au an yukhalifa Allahu baina qulubihim, Allah atazifanya nyoyo zao ziwe tofauti. Fatakhtalifu jihati nadharihim, kiasi ambacho mielekeo ya mtazamo yao itakuwa iko tofauti. Watadhi'u masalihuhum, na maslaha yao yatapotea. Bisababi ikhtilafihim, kwa sababu ya kutofautiana kwao. Anasema wa hadha wa'idun shadid, na haya ni makemeo, maonyo yalikuwa makali sana. Ala man la yusawi sufufa, kwa yule ambaye haweki sawa safu, kuonyesha kwamba hayo ni makemeo makubwa. Angalia sasa, ayukhalifa Allahu baina qulubihim, Allah atazifanya nyoyo zao ziwe tofauti. Fatakhtalifu, kiasi ambacho itakuja kutokezea sasa kutofautiana ujihatu nadharihim, mielekeo mtazamo ikawa tofauti, kila mmoja akawa anatazama anavyoona yeye, rai zikawa tofauti, maono tofauti, ufahamu tofauti. Watadhi'u masalihuhum, na maslahi yao sasa yatapotea. Waislamu wasipokuwa kitu kimoja, manake maslahi yao yatapotea, na akipotea bisababu ikhtilafihim, kwa sababu ya kule kutofautiana kwao. Huu ndo mtihani Islam, na haya yanatukuta sana katika zama za leo. An al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu qala, kutoka Bara ibn Azib Allah mwiradhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani zishuke juu yake, yatakhallalu saf min nahiyati ila nahiyatin, alikuwa anajipenyeza kwenye safu kutoka upande huu kwenda upande mwingine. Yamsahu sudurana, anaweka sawa vifua vyetu. Yamsahu, anaweka sawa sudurana, vifua vyetu, wa manakibana, na mabega yetu. Wayaqulu, na anasema, la takhtalifu, enyi viumbe Waislamu nyie msitofautiane. Fatakhtalifa qulubukum, itakuwa sababu nyoyo zenu kutofautiana. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la takhtalifu, msitofautiane. Fatakhtalifa qulubukum, nitakuwa sababu nyoyo zenu kutofautiana. Alhadith akhrajahu Abu Daudi fi kitabi sala babu tasawti sufufi nambari 664, wa Nasai fi kitabi sala babu kaifa yusawi al-imamu sufufa 812. Waqala Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu, na anasema Nu'man ibn Bashir Allah mwiradhi ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yusawi sufufana, akiziweka sawa safu zetu, idha qumna lisalati, pale ambapo sisi tunaposimama kwa ajili ya sala. Fa idha stawaina, tunapokaa sawa sawa, kabbara, hapo ndipo ambapo Mtume salama anatoa takbira kwa sheria kuanza kwa ibada tukufu ya sala. Kwa Sheikh anasema fandhuru ayuha al-aimma, tazameni kwa makini mkubwa sana enyi maimamu. Fandhuru ayuha al-aimma, tazameni, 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 tazameni sana kwa umakini, zingatieni enyi maimamu, ila qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwenye tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema fa idha stawaina kabbara, tunapokaa sawa sisi ndipo anapotoa takbira. Sheikh anasema izingatieni kauli hii. Limadha? Hadhihi jumlatun shartiyya, hii ni sentensi yenye ushuruti, sentensi ambayo imeonyesha ushuruti ndani yake. Tajiduha sarihatan, unaikuta iko wazi, fi annahu sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume Muhammad sallama la yukabbiru lisalati, hatoi takbira kwa ajili ya sala, hata tastawi sufufu, mpaka safu zikae sawa. Mtume Muhammad sallama kwa hadithi hii, ushuruti huu, hatoi takbira katika saa kwa ajili ya sala mpaka safu zikae sawa. Fa idha stawaina kabbara, tunapokaa sawa ndipo anapotoa takbira. Kwanza yusawi sufana, anaziweka sawa safu zetu. Idha qumna lis-sala, tunaposimama kwa ajili ya ibada ya sala. Fa idha stawaina, tunapokaa sawa sasa, kabbara, hapo ndipo ambapo anapotoa takbira. Kwa hiyo ni sharti ya wazi. Kwa hiyo fandhuru ayuha al-aimma, Zingatieni sana kauli hii enyi maimamu, dhamana hiyo, kauli hii ya Mtume Muhammad sallama, fa idha stawaina kabbara. Hadhihi jumlatun shartiyya tajiduha sarihatan fi annahu, unaikuta hiyo iko wazi wazi kwamba Mtume sallama la yukabbiru lis-sala, hatutakbira kwa ajili ya swala, hata tastawi sufuf, hata tastawi sufufu, mpaka safu zikae sawa. Walaqad adraka dhalika al-khulafa ar-rashidun, na wameyatambua hayo makhalifa waongofu, walaima na maimamu almuttabi'una lirrasul sallama, ambao wanamfuata kweli kweli Mtume Muhammad sallama. Fa fil Muwatta, kupitia kitabu cha Imam Maliki al-Muwatta, an Amir Mu'minin Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Amir Mu'minin Umar ibn Khattab Allah miradhi, annahu, ya kwamba yeye kana yaamuru bitaswiyati sufufi, alikuwa akiamrisha safu ziwekwe sawa. Fa idha jauhu fa akhbaruhu, wanapomjia yeye sasa ametoa amri, kuna watu wawasaidie kuweka sawa safu. Kwa hiyo faidha jauhu, hao waliowapa jukumu la kuweka sawa safu, wanapomjia yeye Umari, akhbaruhu, wanampa taarifa kwamba an qad istawat, ya kwamba zimeshakaa sawa safu. Kabbara, hapo ndipo anapotoa takbira. Wa kana qad wakkala rijalan taswiyatu sufufi, alikuwa tayari ameshakuweka mawakala wanaume maalum kwa ajili ya kuweka sawa safu. Hawa maimamu makhalifa walikuwa chini ya Mtume, na hivi ndivyo walikuwa wakifanya. Seuze mimi na wewe hauyafanyi haya, unaingia kwenye swala, Allahu akbar, unasalisha watu wamekaa ovyo, ndivyo sivyo, watajua wenyewe. La, hadhihi hiya mas'uliyatuka, hii ni dhamana yako imamu, lazima makini.